Lynn Wachira, KTN Michezo.
Shule ya Sinyolo imefuzu nusu fainali ya mpira wa magongo kwenye mashindano ya taifa ya shule ya upili ambayo yanaendelea jijini Nairobi. Na katika mpira wa vikapu, Nyeri Baptist pamoja na Kaya Tiwi ama Kaya Tiwi wamejikatia tiketi ya nusu fainali huku St Mary's Yala na Upperhill zikitinga nne bora kwenye raga. Robinson Okenya na taarifa hiyo.
Mashindano ya taifa ya shule za upili yaliingia siku yake ya tatu hii leo, huku baadhi ya timu zikijikatia nafasi katika nusu fainali. Katika mpira wa magongo, mabingwa watetezi upande wa kinadada Sinyolo walipata ushindi wa mabao 4-0 dhidi ya Bura. Sinyolo ambao hawajapoteza mechi yoyote wanadai kwamba wanaazimia kuhifadhi taji lao. Kinadada hao watamenyana na Misikhu kwenye nusu fainali siku ya Ijumaa. Kwenye nusu fainali nyingine, St Joseph's Kitale itachuana na Moi Girls.
So hawezi kuja hapa hivi kutarajia kulima watu mabao manne matano, lakini tu wakitupatia hiyo fursa basi tutafunga.
Kama kawaida, hiyo ni kawaida ya Sinyolo, tutaipata, hiyo ni yetu.
Kawaida sisi huwa tumezoea hizo mechi ngumu ngumu, maanake sisi tunakuanga na imani.
Katika magongo ya vulana, Musingu walipata ushindi wa mabao 3-1 dhidi ya Ribiero, huku Kisumu Day ikilaza Shimo la Tewa bao 1-0. Ribiero itachuana na Upperhill kwenye nusu fainali, huku St Anthony Kitale kimenyana na Kisumu Day. Katika mpira wa vikapu, Nyeri Baptist ilijikatia tiketi ya nusu fainali baada ya kulaza Chavakali alama 57-50. Nyeri Baptist itachuana na mabingwa watetezi Upperhill kwenye nusu fainali, huku Laiser Hill ikipambana na Kisumu Boys. Kaya Tiwi itakuwa uwanjani dhidi ya Nyamira na St Bridget ikialika Tigoi kwenye nusu fainali katika upande wa kinadada. Katika raga, mabingwa wa Afrika Mashariki Kakamega watachuana na Upperhill kwenye nusu fainali, huku Laiser Hill ikijitosa uwanjani dhidi ya St Mary's Yala. Mashindano haya ya taifa ya shule za upili yanatarajiwa kuingia raundi ya nusu fainali hapo kesho. Lakini kwanza macho yote yataangazia riadha ambayo itaandaliwa katika shule ya